Tuchukue hizi takwimu na tuzivue tafsiri ya kiufundi ili kuonyesha uimara na udhaifu wa kocha wa Yanga Romain Folz. Uchambuzi pamoja na takwimu. UIMARA wa Folz. Matokeo ya moja kwa moja mechi nne, ushindi mara nne, magoli 9, clean sheet nne. Hii inaonyesha timu yake inajua kushinda na ni thabiti kwenye safu ya ulinzi. Mbili, safu ya ulinzi imara, clean sheet nne kati ya nne, 100%. Inaonyesha nidhamu kubwa ya kimbinu na uwezo wa kupangilia safu ya nyuma. Nne, mabao ya kipindi cha pili 7-9. Timu inajua kusoma mchezo na kuongeza nguvu baada ya mapumziko. Hii ni dalili ya game management nzuri, kufanya adjustment sahihi wakati wa mchezo unaendelea. Nne, transition to attack goli 6. Mabao mengi yanayotokana na mpira wa haraka kutoka ulinzi kwenda mbele. Hii inamaanisha Yanga chini ya Folz iko hatari zaidi ikipata nafasi ya counter attack na kuuteka upya mpira katikati. Udhaifu wa Romain Folz. Moja, mabao machache kutoka build up 1-9. Timu inapata mabao mengi kupitia transition, sio kwa kushambulia kwa build up player. Hii inaweza kueleza kwa nini baadhi ya mashabiki wanasema timu haichezi soka la kuvutia. Haionekani ikitengeneza mabao kupitia umiliki wa muda mrefu na pasi nyingi. Mbili, mabao machache kipindi cha kwanza 2-9. Timu huchelewa kujiwasha. Hii ni hatari zaidi ya wapinzani wakubwa, maana unaweza kuadhibiwa kabla haujapata nafasi ya kusawazisha. Tatu, kutegemea zaidi transition na kona, transition sita plus kona mbili sawasawa na nane kati ya tisa ya mabao. Inaonyesha ubunifu mdogo kwenye open player, hasa kwa kujenga mashambulizi dhidi ya timu zinazokomaa nyuma. Hoja yangu kuu ni Romain Folz ameonekana kama kocha mwenye mpangilio bora wa ulinzi na mbinu za transition ambaye anajua kusoma mechi za kufanya marekebisho kipindi cha pili. Lakini udhaifu wake mkubwa ni kukosa mbinu za kushambulia kwa ubunifu, build up player, jambo linalowafanya mashabiki waone timu haina mvuto licha ya kushinda.
Subscribe, share, comment kisha like. Na hii ni Naomi Sport TV. Endelea kuwa nasi hadi wakati mwingine. Bye bye.